Ndugu zangu, wangapi mnaniahidi mtampigia kura za kishindo mheshimiwa diwani wetu? Wangapi niwaone wote? Asiyenyoosha mkono ni mchawi. Hilary oye! Hilary oye! CCM oye! CCM oye! Oktoba! Oktoba!
Sakina mpya oye! Wengi wamenisemea. CCM oye! Sakina mmetisha. Sakina mmetisha. Sakina mmetisha. Sakina leo imekuwa na wageni wengi kuliko muda. Na hii ni kielelezo kwamba uongozi huu umepata kibali kutoka kwa Mungu. Na mimi nisichukue muda mwingi. Wana Sakina wenzangu, kijana wenu Hilary mnamjua vizuri. Wengi wenu hapa ni wazazi wangu, wengi wenu hapa ni walezi wangu. Mmenizaa, mmenilea, mnanifahamu vizuri. Niwaahidi yote ambayo waliotangulia kusema wameyadokeza. Huyo ndio Hilary wanayemjua. Yule mwingine ambaye hamumjui sio huyo aliyenadiwa hapa mbele. CCM oye! Kata ya Sakina oye! Ndugu zangu wana Sakina, nani asiyejua tuna changamoto ya miundombinu hapa? Kila mitaa, kila mtaa kati ya mitaa 7 tuliyokuwa nayo hapa huwezi kukosa changamoto ya miundombinu. Nani asiyejua tuna changamoto hapa ya kupata shule, elimu? Niliwahi kusema inaumiza, inasikitisha kitoto cha chekechea kuvuka daraja hapa kwenda upande wa pili, inaumiza. Ndugu zangu wana Sakina, ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, kura zote zije kwa Chama cha Mapinduzi, tukianzia kule juu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tukija kwa mbunge wetu Paul Makonda na mimi mwenyewe. CCM oye! Nani asiyejua kata hii ina changamoto ya maji taka? Nani asiyejua mfumo wa maji taka umechepushwa na haujapita kwenye barabara hii? Nani asiyejua? Sio kero ya wengi. Nani asiyejua hata hivi vivuko vidogo vidogo vya kuingia majumbani kwetu ni kero kwa watu wengi? Nani asiyejua? Tunazo taarifa za watu wengi kuumia, kuvunjika kwa sababu ya vivuko hivi vidogo vidogo. Nani asiyejua kata hii ina changamoto ya kupata mikopo? Na awamu hii wapo watu ambao wamekatwa majina yao na walikuwa wanufaika wa mikopo hiyo. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Nani asiyejua vijana wa kata hii wamekuwa hawapati utaratibu mzuri wa kupata mikopo yao? Wapo hawapo? Ndugu zangu wana Sakina na wana CCM wenzangu, ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, tarehe 29 mwezi wa 10, Sakina hii ikaandike historia ya kufanya mabadiliko, ili ile Sakina mpya tuliyokuwa tunaiomba, tuliyokuwa tunaihubiri, tukaione kwa vitendo. Na isitoshe tu kumpa kijana wenu Hilary kura, ninaomba asilimia hizo hizo za unyenyekevu na upendo mtakazonipa ndizo pia zianzie kule juu kwa mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio hizo hizo kwa kaka yangu Mheshimiwa Paul Christian Makonda. CCM oye! Ninawaomba tena sana na kwa unyenyekevu, Sakina mpya tuliyosema ipo mlangoni, sasa muifungulie mlango, muifungulie mlango. Tumechelewa mno, tumechelewa mno. Tunataka kiongozi mwenye masikio mepesi ya kuwasikiliza wananchi wake. Tunataka kiongozi mwenye miguu mepesi ya kuwakimbilia wananchi wake. Tunataka kiongozi Mnyenyekevu, mtii, na ninyi ni mashahidi, ndivyo nilivyo. Ndugu zangu wana Sakina, wageni wetu rasmi, dhamana hii niliyopewa na heshima hii ni kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu, kwenu na kwa chama changu pia. Ahadi yangu ni ile ile, ni thabiti, nitawavusha, nitawabeba, nitawasikiliza, nitawaona, kwa sababu kwa wanaojua siasa ni hatua kwa hatua. Kupitia kata hii ya Sakina, Mwenyezi Mungu anaweza akatoa na hatua nyingine. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba na ninarudia tena na tena kuomba, mtupe kura za heshima, kura za ndio. Sakina mpya ipo mlangoni, tuifungulie, tupokee maendeleo, tupokee ustawi, tupokee vitu vizuri, tupokee shule, tupokee barabara, madimbwi yapotee, vivuko vidogo vidogo vipotee. Ninawaomba, ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. CCM oye! Wangapi wanasema watanipa kura? Wangapi watampa Dr. Samia Suluhu Hassan kura?
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.